Namshukuru Mwenyezi Mungu, niseme ni bahati na nafikiri kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kushukuru chama kuniamini, kuwashukuru uongozi mzima na watu wote ambao wametoti, niwashukuru sana. Najua nimekuwa nikiwaomba mara nyingi bana, nikija kufanya show napenda nifanye na nyinyi, na wamekuwa wakinifundisha, wakinielekeza bana, utapiga kipande hichi kipande hichi. So mimi nawashukuru sana, na kama mwanamuziki, kama mwana CCM, kupata bahati ya kumuingiza mwenyekiti ni heshima kubwa kwangu, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nataka niwaambie kitu vijana wenzangu ambao najua pengine wengi watambui. Mimi nimebahatika kutembea nchi nyingi sana. Niwahakikishie, niwathibitishie Watanzania wengi, sisi tumewazidi nchi nyingi kwenye maendeleo. Nchi nyingi sana sana. Mimi nimetembea nchi nyingi, Burkina Faso, sio Kameruni, nimeenda nchi nyingi sana. Ila Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zenye mafanikio. Na mafanikio kuitengeneza kwa ukubwa wa nchi kama hii jamani, sio kitu chepesi. Amani tuliokuwa nayo, na mimi naamini wanajitahidi kiasi kutengeneza fursa. Na wakumbuke pia katika nchi ya Tanzania ndio nimetoka mtu kama mimi, ametoka mtu kama Miradi, ametoka Joseph Kusaga, ametoka Majizo, ametoka Mzee Bakhresa, ametoka Rostam, ametoka nani Mo Dewji, ametoka Ghalib GSM. Yaani kuna watu wengi wametoka na kufanikiwa. Amani kitu cha kwanza. Kitu cha pili, fursa zinazotengenezwa lazima sisi tuwe watu wa kwanza kuzikimbilia na kuzifanyia kazi. Tukibaki mtaani tukulalamika, tunaweza kila atakayekuja atalalamika. Na ndio maana unaona kila rais atakayekuja watu malalamiko haishagi tu. Lakini kila rais akija analeta maendeleo makubwa. So lazima na sisi tujiassess, tuangalie ni upande gani tufanye nini kwa maendeleo yapo.
Ukiachana na hilo, pia Diamond Platnumz ameongea kwa mara ya kwanza kuhusiana na issue ya msanii wake Mbosso. Of course tuliona tetesi ya kwamba Mbosso anaondoka WCB na Baba Levo alizianzisha na zikapata mambo mengi sana mitandaoni. Jana tukaja kuona Diamond akashare mtandaoni akasema ya kwamba hili swala mtu wa kuzungumza ni yeye ama Mbosso. Lakini lisiendelee kujadiliwa kama vile ambavyo mitandao limekuwa ikijadiliwa kwa sababu yeye na Mbosso tayari wameshazungumza. Walizungumza nini? Exclusive kabisa kupitia page 1 ya Amplifier. Diamond amethibitisha kumalizana vizuri na Mbosso na yuko tayari kumsapoti na mengine mengi ambayo kayaongezea ya kwamba hato mdai Mbosso hata shilingi moja. Imekuwaje? Imekuwa vipi? Msikilize mwenye Diamond Platnumz huyu hapa anafunguka.
Wiki mbili nadhani na nusu nyuma tumeongea na Mbosso na aliniomba aanze kujisimamia na nikampa baraka zote. Na Mbosso ni mdogo wangu. Yaani kwanza sababu mimi kumsani Mbosso kwa sababu nilikuwa nampenda. Na watu wengi hata kwenye lebo wanajua pale. Kwa hiyo nikamwambia Mbosso, mimi na wewe tumeishi vizuri. Mimi na Mbosso hatujawahi kugombana, sio kukwazana. Na labda kama tushie kukwazana kupishana ilikuwa kwenye kujenga maendeleo ya kwake. So nikamwambia mdogo wangu, kwa jinsi ulivyoniheshimu, kwa ulivyonipenda na tulivyopendana, siwezi kukutoza hata shilingi 10. Kosi ya mtoza hata shilingi 10. Na nafikiri mpaka sasa hivi tushakamilisha process zake, vitu vyake vyote tayari. Ashaanza kujisimamia rasmi. Hata show kuja huku amekuja rasmi kama ashaanza kujisimamia. Kwa lazima tumuunge mkono, lazima tumsupport, na ataendelea kuwa familia Wasafi, na nitaendelea kuhakikisha kwamba nampigania, namlinda sehemu naweza kumlinda. Na tunaongea hata leo tulikuwa tunaongea. So na hata madansa yake wengine walipandana na madansa wake hapo. So kwanza nimshukuru kwa kutumia hekima. Unajua wasanii wachache wanaweza kutumia hekima hiyo. Sikuficha alipokuja Mbosso alikuwa amekuja tayari kwa kulipa. Akasema bana bro bana, mimi nimeishi vizuri na wewe. Kama kuna sehemu labda pengine nilipe bana, nikamwambia ndugu yangu, mimi siwezi kukutoza. Kwa heshima aliyoonyesha Mbosso, mapenzi ambayo tumeishi na Mbosso, kumtoza hela kwangu mimi ni aibu. Angekuwa mtu mwingine ambaye hajaheshimiana, hela unatoa. Mbosso siwezi. Kwa hiyo mdogo wangu fresh na ni mwanafamilia. Na nikamwambia wewe ni saa ambayo ulikuwa ni mtoto wa Wasafi, sasa ushakuwa baba, umeoa, una familia. Kwa ina maana sio kama sio tena Wasafi, wewe ni Wasafi, lakini sasa unajitegemea. Ni familia, na familia Wasafi kubwa, tuna watu wengi ambao tuko nao pamoja, tunaishi nao vizuri. So ni mdogo wangu na ataendelea kwa mdogo wangu na support yangu full squad. Na atakayemgusa kanigusa mimi.
Nitapambana naye.
Nashukuru sana.
Mkosea nikosea.
E bana, hiyo ni page 1 kwa siku ya leo kutokea hapa Dodoma, na ninazo hesabu nyingine kutoka kwa wasanii wengine. Nafikiri kesho tutegemee kusikia kitu kingine kutokea hapa hapa Dodoma, kwa sababu of course wako wasanii wengi na nimebahatika kufanya nao interview. So kesho nitawaletea msanii mwingine ambaye ameongea kitu na nafikiri hichi hajakiongea kwenye media yoyote, anaanza kukizungumza hapa kwenye page 1 ya Amplifier. Mimi naitwa Vido Vidox, cheers.